Habari, leo nitakuletea dalili za figo kufeli ambazo wengi hawafahamu. Dalili namba moja, watu nasema mkojo kubadilika rangi na pengine kutoa harufu. Utakuta mkojo unakuwa mweusi, lakini pia unatoa kama povu na pengine unatoa harufu kali sana. Hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto kwenye figo. Lakini pia kupungua na kuongezeka kwa mkojo. Mara nyingi unapoona unaenda sana kukojoa mara kwa mara ni dalili ya figo kuna shida, na pengine kutoenda mara kwa mara kunaonesha kwamba changamoto ipo kwenye figo. Lakini namba tatu tunasema miguu na uso kuvimba. Wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii, unahisi kuvimba miguu, uso na pengine na mikono, na wengi hawajui changamoto nini. Hii ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba figo yako ina shida. Lakini pia kuchoka kila wakati na pengine unakuwa na usingizi mwingi, unakuta hujafanya kazi yoyote kubwa, lakini unahisi kuchoka na usingizi mwingi, dalili ya figo inashindwa, ina maana figo haipati oksijeni ya kutosha. Lakini pia dalili nyingine tunasema kichwa kuuma na kizunguzungu. Wengi wamekuwa wakipitia hii dalili, kichwa kinauma na unahisi kizunguzungu. Kwa nini? Kwa sababu sumu inakuwa nyingi, kwa ina maana figo inashindwa kuziondoa zile sumu. Lakini pia kukosa hamu ya kula, kichefuchefu, kupumua kwa shida, yaani unakuta unavuta pumzi kwa shida, maumivu ya mgongo chini ya mbavu. Hii tupende ama wengi wamekuwa wakiipata hii na wengi hawaifuatilii, lakini maumivu chini ya mbavu ni dalili mojawapo kubwa. Ngozi kuwasha bila upele, unasikia kuwashawashwa, ukiangalia una upele, ni changamoto kubwa ya kiafya. Lakini pia kuchanganyikiwa na kusahau haraka. Niambie hapo ni dalili ipi inayokusumbua, na kama wewe una changamoto ya figo niambie hapo chini ni dalili ipi ambayo ulianza kuiona. Kama unahitaji msaada zaidi, basi wasiliana na Dr. Jimmy ili uweze kupata tiba na ushauri. Karibu.